يا مسبل الستر يا من حكمك العدل ساري.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuko katika televisheni yetu ya Nour Almustafa na tupo katika mwendelezo wa masomo ya ziada katika darasa la 4 na katika somo letu lile la hisabati. Na leo tutaangalia au tutaendeleza katika kipindi kilichopita tuliangalia jinsi gani utazidisha nambari kwa njia ya mlalo bila kubakia na jinsi gani utazidisha nambari kwa njia ya wima bila kubakia. Leo tutaangalia jinsi gani utazidisha nambari hizo hizo kwa njia ya mlalo kwa kubakia, yani horizontal multiplication with a carry. Utazidisha nambari kwa njia ya mlalo na ikawa inabakia. Horizontal multiplication with a carry. With a carry. Jinsi gani utazidisha nambari kwa njia ya mlalo na nambari hiyo ikawa inabakia, na je, inabakia unaifanya vipi na unaiweka wapi? Kama kujumlisha unaijumlisha wapi na kwa wakati gani? Tutaangalia hapo. Wacha tuangalie kwenye mfano moja kwa moja. Mfano wa kwanza, example number 1. Tunaona nambari yetu hapa 352 mara 6. Naona nambari yetu hapa inasomeka kwamba 352 mara 6. Jinsi gani nambari hii utaweza kuizidisha, na ili uweze kuizidisha uipate jawabu lilokuwa sahihi, na kutokana na njia yetu hii ya mlalo vile vile uweze kuipata sahihi zaidi. Kwa sababu njia ya mlalo kidogo ina ugumu wake, lakini ina vile vile ina urahisi wake. Hivi tutazidisha, na maana vile vile tunaanza kuiangalia nambari yetu hii. Kisha kuiangalia, tunaangalia nambari ya mwisho mkono wa kulia, ambayo hii itakuwa inasomeka katika place value zile katika makundi yale ya sehemu ya nafasi ya hesabu, kwamba hii itasomeka kwamba ni ones, ni makundi ya mamoja, alafu tena tunafuata tena makundi ya makumi, alafu tena mamia. Kwa hiyo tunaanza na mamoja, tunaanza kuzidisha hapo 2 mara 6. Tunarudisha kwa 2 mara 6. 2 mara 6 tunajua moja kwa moja ni 12. Kwa hiyo 12 peke yake hii tayari ni 12. Sasa hii 12 tayari kwa hapa huwezi kuiandika yote kwa sababu tayari isha huku kuna nambari moja moja tu ambayo ni one digit. Kwa hiyo huwezi kuandika nambari mbili kwa pamoja hizi. Ina maana hapa unaandika ile nambari vile vile ya mwanzo wa kulia. Nambari ya mwanzo ndio unaandika wewe. Hii ya pili yake inafuatia unaweka pembeni kwanza, utakuja kuingiza tena baadaye. Ina maana hapa katika 12 hizi, ina maana hapa wewe unaandika mbili. Na unaanza vile vile mkono wa kulia vile vile. Usije ukaandika hapa mwanzo wala ukaandika katikati. Unaanza vile vile mkono wa kulia. Kwa hiyo tayari hapa 2 mara 6 12, kwa hiyo 2 unaandika hapa. Kwa hiyo huku itakuwa imebakia moja. Hii ndio carry yenyewe. Ina maana wanasema kwamba carry 1. Sawa? Kwa hiyo hii moja yako usisahau. Iweke kichwani vizuri. Kwa hiyo unakuja unaangalia tena namba inayofuatia ni 5 mara 6. Kwa hiyo 5 mara 6 tunapata ni 30. 5 mara 6 ni 30. Inajulikana hii 5 mara 6 ni 30. Kwa hiyo tayari hapa wewe umepata 30. Katika 30 hii huwezi kuandika yote vile vile. Unaangalia nambari gani utaandika, lakini kabla hujaangalia jinsi gani ipi uiandike, maana yake uchukue na ile iliyobakia kule uijumlishe. Maana hapa utakuwa unaijumlisha hapa. Hii ni moja, utakuwa plus 1. Katika ile 30 unajumlisha na hii moja ambayo iliyobakia huko kwenye 12. Utakuwa hapa 0 plus 1 itakuwa hapa ni 1 ama ni 1, na hapa itakuwa ni 3. Kwa hiyo tayari sasa sisi hapa tuna 33. Tuna 33. Kwa hiyo tuna 33 na sorry, tuna 31. Kwa hiyo 31 hii ina maana jinsi gani utaandika nambari yako hii? Vizuri, ina maana unaiangalia nambari ipi ambayo ni ya mkono wa kulia kabisa. Ina maana ni nambari iliyo mwisho kabisa ni hii hapa moja. Hii tatu hapa ndio iko kushoto. Kwa maana tayari huku utaandika nambari moja. Nambari moja ambayo itabakia ngapi? Itabakia 3. Itabakia ni 3. Kwa maana tayari hapa sisi tushaandika hapa 1 inabakia 3, maana carry 3. Kwa hiyo tayari unaendelea kwa nambari nyingine ambayo itakuwa ni 3 vile vile hapa ipo 3 mara 6. 3 mara 6 ni 18. Kwa hiyo 18. Kwa hiyo 18 ile unakuja ile 18 una plus na hii tatu yako hii ya mwanzo iliyobakia kule, una plus na ile tatu iliyobakia kule.
18 una plus na ile 3 ambayo hapa tutapata 8 ujumlishe na 3 unapata 11, inakuwa 1 zaidi 1. Kwa ile moja hiyo ile zaidi moja, ile moja ile unajumlisha na moja hii inakuwa 2. Kwa itakuwa hapa 21. Itakuwa 21. Kwa hiyo hii 21 ulipata hapa. Sasa kwa vile ni mwisho wa nambari yetu hii, kwa hii unaiandika yote kwa sababu tayari hakuna nambari nyingine ambayo inahitajia kuja kuzidishwa. Kwa hiyo hapa tunaandika yote 21. Unaanza kuandika moja alafu unaandika 2. Sawa? Kwa hiyo hii hapa itasomeka 2112. 2112. Ina maana 352 mara 6 unapata 2112. 2112. Sawa? Hivyo ndivyo nambari inavyozidishwa. Ama tukiangalia mfano mwingine kwa hiyo hiyo horizontal, mfano wa pili, kuna nambari hii 4325, 4325 mara 5. Kuzidisha ni kule kule. Unaangalia nambari yako ya mwisho mkono wa kulia. Kwa nambari ya mwisho mkono wa kulia ni hii hapa 5 hii. Kwa hiyo maana utaanza ni 5 mara 5 ambayo inakuwa ni 25. 5 mara 5 inakuwa ni 25. Kwa hiyo katika 25 hii unaangalia nambari vile vile ya mwisho mkono wa kulia katika hizi kuziandika ni ipi? Ni hii hapa. Na maana itakuwa ni hii 5. Kwa maana hapo unaandika 5. Na 5 hii kuja kuandika huku unaandika vile vile na mwisho mkono wa kulia. Sababu tayari sisi hesabu yetu tunaanza na mkono wa kulia huku. Kwa hiyo tayari hapa utakuwa umeandika 5 imebakia 2. Kwa hiyo tayari hapo kwamba 5 umeandika na huku imebakia 2, ama ndio hiyo carry yenyewe itakuwa carry 2. Sawa? Kwa huku hii 2 hii imebakia huku. Kwa hiyo unakuja tena na hesabu nyingine. Nambari nyingine hapa ni hii 2. 2 mara 5 inajulikana kwamba ni 10. Ama 2 mara 5 10. Kwa hiyo 10 hii sasa, 10 hii inakuja unaijumlisha na ile 2 iliyobakia kule katika 25 hii. Kwa hiyo ukijumlisha hapa utapata 12. Utapata 12. Sasa jinsi gani ya kuandika hii, unaangalia sasa nambari yako vile vile ya mwisho kabisa ni ipi? Hii hapa katika ones ambayo katika pamoja itakuwa hapa. Huiandiki yote 12, utaandika nambari yako mkono wa kulia ni hii hapa. Kwa hiyo unaandika hapa tena 2. Inabakia ngapi? Inabakia 1. Ndio hiyo carry yenyewe itakuwa carry 1. Unakuja tena nambari nyingine unachukua tena hapa. Inakuwa ni ngapi hapa sasa? Ni 3. 3 mara 5. 3 mara 5, 15. Kwa hiyo 15 15. Kwa hiyo 15 unajumlisha na ile moja iliyobakia hapa katika 2 ambayo ilikuwa 12. Sawa? Ambayo ilikuwa ni 12. 3 2 5 mara 5 25, 5 zaidi 2, 2 mara 2 10, na ile 2 12. Sawa? Sasa hivi 3 mara 5 15, na ile moja hapa itakuwa 16. 16. Kwa hiyo hii unaangalia nambari yako hii vipi? Ipi ni ya mkono wa kulia mwisho kabisa? Ni hii hapa 6. Kwa hiyo hii 6 ndio utakuja kuiandika hapa. Na hii moja itakuwa ndio carry yako, ama ndio itakuwa ndio iliyobakia hiyo. Itakuwa ndio iliyobakia hapa ambayo itakuwa inabebwa kwamba kuende sehemu nyingine. Sawa? Kwa hiyo hapa sasa iliyofuatia ni nambari 4 ambayo tukiangalia hapa hii ni mamoja, makumi, mamia, sasa tunaingia maelfu. Sawa, maelfu. Kwa hiyo 4 mara 5 ambayo inapatikana inakuwa ni 20. 4 mara 5 ni 20. 20 unajumlisha na hii nambari yako moja, inakuwa ni 21. Na hapa tumesema ikiwa nambari ndio ya mwisho kabisa, hakuna nambari nyingine. Kwa hiyo hii 21 unaandika yote, lakini kwa mpango ule ule. Kwa mpango ule ule tuliokuwa nao mwanzo, ama unaendelea nazo mwanzo, unaanza ile nambari moja, unakuja andika tena nambari 2. Nambari inakuwa inakaa sawa sawa. Kwa hiyo alafu tena unaangalia Digit zako kuanzia kulia 1, 2, 3, unaweka koma yako ili nambari isomeke kwa haraka. Sawa? Kwa kutoka kulia unahesabu nambari 3, unaweka koma yako. Kwa hiyo maana katika hesabu yetu itasomeka hivi kwamba 4325 mara 5 ni sawasawa na 21625. 4325 mara 5 sawasawa na 21625. Hiyo itakuwa ndio jawabu letu tulilopata. Na jawabu vizuri kulipigia mistari miwili. Piga mistari yako miwili ili uone kama ni jawabu. Kitu muhimu katika hesabu hizi lazima uwe na rafu pembeni, kama ni karatasi ama ni daftari, hizi unazifanyia pembeni zile table kuzijua kwamba hapa 2 mara 2 mara 6 imepata ngapi, 12 umetia ngapi zaidi ngapi, kwa sababu hizi tayari hapo unaandika na kuweka jawabu tu. Unaandika na kuweka jawabu tu. Kwa hiyo maana kama unaweka jawabu tu, maana lazima una sehemu fulani unafanyia hizi hesabu ndipo zinakuja. Kusema useme uweke kichwani, saa nyingine unaweza ukakosea ama kuna nambari ukaiacha kabisa ukazidisha, lakini hujajumlisha ile carry iliyobakia, kwa maana jawabu litakuwa sio sahihi kwa wakati huo, itakuwa ni wrong. Sawa, kwa muhimu kwamba una rafu unaifanya kwenye rafu vizuri na kwamba hii tayari umeipata vizuri, afu ndio huku tena unakuja kuandika vizuri tu yale majibu yako kwa usahihi, iko kwenye mtihani ama iko katika daftari la kazi. Muhimu kwamba uifanye kwenye rafu. Kwa hiyo sababu lazima kwanza uifanye kwenye rafu, uipitie vizuri, ndipo baadaye uje uiandike katika daftari ama katika karatasi husika. Sawa eh? Kwa hiyo hapa tutafisia hapa kwa leo na tutaangalia katika mwendelezo mwingine kidogo, lakini naona wacha tuangalie kabisa katika masuala ya vertical ili tukija tena tuje tuangalie masuala mengine ya kugawa. Vertical ambao ni multiplication with a carry. Kwa horizontal iko hivyo, wacha tuangalie katika vertical kabisa ili tujue tunafanya vipi. Kwa hiyo tunaangalia jinsi gani tutazidisha nambari kwa njia ya wima na nambari hiyo ikawa inabakia. Jinsi gani tutazidisha nambari kwa njia ya wima na nambari hiyo ikawa inabakia. Kwa hiyo tunaangalia kwenye mfano hapa, example number 1. Na nambari yetu hii 579 mara 38. Hapa mara nyingi wanafunzi hapa hufanya makosa kidogo, na hufanya makosa kwa sababu kwenye mtihani inaweza hesabu ikaja ikaandikwa kama hivi, alafu chini kwa pigwa mstari kama hivi. Kwa hiyo hapa yeye huzidisha tu nambari akaandika hapa. Hesabu ambayo inazidishwa kuanzia dijiti 2 chini ama 3 chini, basi hesabu hiyo haifanyiki kwa mstari mmoja. Labda hapa pana nambari moja tu ndio itafanyika kwa mstari mmoja. Kwa nambari mbili maana kuna hatua hapa isiyopungua tatu ndipo upate jawabu. Kwa hiyo hata mstari kwa umefungwa hivi, maana ujue hesabu hiyo kwamba haifanyiki kwa sababu tayari huku chini kuna nambari mbili ama digit mbili, sababu haya ni kwenye makumi tena 38, maana tayari kwenye makumi, ama ikuwa 100, maana tayari ishaongezeka tatu. Kwa maana kama itakuwa iko hivyo, kitu muhimu hapa ni kujua je, ziko ngapi. Kama iko moja tu mstari huu unatosha. Lakini kama ziko mbili maana haifanyiki, kuna hatua zake. Na hatua zake maana unazidisha vile vile zilivyo. Kama unavyochukua hii ya mwisho huku kuanza kuzidisha, basi na ya huku unachukua ya mwisho. Ila hapa ina maana uchukue hii ya mwisho hii uzidishe kwa zote hizi. Halafu uchukue hii uzidishe kwa zote hizi. Halafu majibu yote mawili hayo uyachanganye pamoja, ndipo itakuwa jawabu sahihi. Sawa? Huwezi kuweka mstari kama hivi halafu ukaifanya na ikahesabu sahihi, hapana. Lazima uanze hatua baada ya hatua ili uoneshe umepita hapa, umepita hapa, umepita hapa, ili mwalimu akiona kosa lako kwamba kosa lako ulizidisha hapa 3 mara 9, ulikosea hapa, wewe uliandika 24 kumbe 27, kwa atajua kwamba hatua hii ndio alikosea mwanafunzi.
Sawa? Kwa maana lazima ufuate zile hatua zake. Kwa hiyo tukianza hapa, tunaanza na hapa kwanza kwamba 8 hii mara 9 ambayo ni 72. Hapa inaandikwa 2 sababu ni 72, inaandikwa 2 zaidi 7, ama 7 ndiyo iliyokuwa carry. Sawa? Kwa hiyo unaandika 2 zaidi 7, alafu unakuja tena 8 hii tena mara 7, 8 mara 7. Sawa, 8 mara 7 ambayo ni 56. 56, 8 mara 7 ni 56. Kwa hiyo kama ni 56 unajumlisha na ile 7 yako iliyobakia kule. Ukishakujumlisha unapata jawabu ngapi? Kwa hiyo hapa ina maana utapata hapa 6 na 3, 6 na 7 ni 13, na hapa hii itakuwa ni 5 na ile moja itakuwa 6, itakuwa ni 63. Kwa hiyo katika 63 yako hii unaangalia nambari gani ya kulia hapa ni hii hapa. Kwa hiyo ni 3, unaandika 3. 3 zaidi 6. 3 zaidi 6. 3 zaidi 6. Kwa tayari unaandika 3 yako zaidi 6. Unakuja tena hapo 8 hii mara 5 ngapi? 40. Kwa hiyo kama ni 40, 40 unajumlisha na ile 6 unapata 46. Sasa hii 46 hii. Hii 46 hii unaangalia iko namba nyingine huku hakuna, unaandika yote. Katika kuandika kwako unaanza na kuandika hii 6 6 alafu 4. Na wala hizi nambari zisije zikagusana gusana sana, maanake baadaye kila nambari inatakiwa ikae na nambari yake. Kama inakuwa ni buku la vyumba basi inakuwa ni vizuri zaidi kwa sababu kila nambari inakaa kwenye chumba chake. Hatua ya pili, tayari hatua hii tushazidisha hii 8 kwa zote hizi tayari. Sasa tutachukua hii 3 sasa kwa zote hizi. Kwa maana kama unachukua 3 hii, ina maana 3 mara 9, 3 mara 9 ni 27. 3 mara 9 ni 27. Kwa hiyo hii inakuwa ni 27. Sawa? 27 hiyo utaandika wapi? Sasa na utaanza kuandika wapi? Ina maana 27 hii kwanza tunaandika nambari ipi? Hapa kwanza unaanza kuandika nambari 7. Kwa sababu tayari sisi tunadili na nambari ya mwisho mkono wa kulia. Sawa? Kwa kama unaandika 7, je, 7 utaandika wapi? Kwa vile 7 ulianza chini ya nambari hii 3, kwa utaandika hapa, 7 utaandika hapa. Huji kuandika hapa. Ukiandika hapa maana ushaikosa hii hesabu. Sawa? Kwa unaandika hapa chini ya nambari 3, unaangalia kuna nambari ngapi chini yake, usawa wake ni huu hapa hapa. Sawa? Kwa hiyo hapa unaandika 7 ambayo itabakia 2. Kwa hiyo baadaye unakuja tena 3 mara 7 21. 21. 3 mara 7 inakuwa 21. Kwa hiyo 21 ile tunajumlisha nambari mbili zilizobakia hapa katika zile 27 zile zilizobakia tunajumlisha inakuwa ni 23. Sawa? Halafu 23 unaangalia ipi inaandikwa hapa, inaandikwa hii 3. Kwa 3 inaandikwa hapa mbele yake inafuatia huku. Inakuwa carry ngapi? Carry 2, inabakia 2. Kwa unaweza tena hapa 3 mara 5, 15. 15 hii ina maana utakuwa hapa hii ujumlishe na nambari 2. 15 ujumlishe na nambari hii 2, kwa maana itakuwa ni 17. Sasa 17 hii kuandika kwake unaandika vile vile, unaanza na 7. Sawa? Halafu unafuatia moja huku mbele. Halafu unapiga mstari. Sasa kile hatua ya kwanza na hatua ya pili unaichanganya, maana unaijumlisha. Halafu unapiga mstari wako wa sawa sawa. Hasa hapa unajumlisha sasa. Unaweza ukaweka namba zako zikae sawa hapo, ukaweka 0 si tatizo, ili balance vizuri. Hata na huku ukaweka 0 si tatizo, unaweza na huku ukaweka 0 hivi si tatizo. Sawa? Kwa hiyo hapa ni 2 jumlisha 0 unapata 2. 3 jumlisha 7 10, ina maana hapo andiki yote 10 unaandika 0. Ile bakia moja, kwa ile moja ile unajumlisha na hapa inakuwa 7, na hapa na hii itakuwa ngapi? 10, natia 0 zaidi ngapi? 1. Kwa ile moja ile iliyobakia unakuja unaweka tena hapa 5, 5 na 7 itakuwa ngapi? Itakuwa 12. Hapo unaandika 2 zaidi 1. Ile moja unajumlisha na 0 inakuwa 1 ile ile. Alafu unajumlisha na moja hii inakuwa 2. Alafu unahesabu 1 2 3. 1 2 3, unatia koma ili isomeke kwa urahisi. Sawa? Ili isomeke kwa urahisi. Hapa ndo panatakiwa uwe makini sana katika kuzidisha hesabu kama hizi. Na umakini wenyewe mkubwa zaidi, mfano daftari lako mstari umeanza hivi. Kwa hiyo huwezi nambari hii ukaja ukiandika hapa hivi. Hivi. Hii haifanyiki, itakuja itazidi, itatoka nje ya buku. Sababu tayari unaona kila ukienda inazidi kwenda kushoto. Kwa maana lazima uache nafasi. Kama ni daftari la vyumba, basi kwa vile unaangalia nambari yako chini ziko ngapi za kuzidisha? 2. Basi wewe wacha vyumba vitatu, chumba cha 4 yake ndio unaanza kuandika hesabu yako hii. Kama hesabu si daftari la vyumba. Ila kama si la vyumba, acha nafasi kidogo kubwa, alafu ndio uanze kuandika hesabu yako. Sababu unaangalia huku chini nambari za kuzidisha ni ngapi?
Nambari zilizoko huku ni 2 au 3, unaacha nafasi kidogo unaanza kuandika nambari yako ili zitarudi zake. Unaona tumeacha nafasi huku na matokeo yake hesabu imefika mpaka huku. Alama ya kujumlisha imefika mpaka huku. Je, tungeandika chini kama hapa mwanzo mwanzo, maana tayari hesabu singeweza kufanyika huku. Tayari hesabu zibidi tena zitoke nje. Sawa? Kwa kitu muhimu ni hivyo kwamba kujua kwanza kuchukua hii yote ukazisha kwa zote, alafu ukafuata nyingine hii ukazisha kwa zote. Na hapa kujua umeanza kwa 8 hii, maana chini yake itaanza hapa. Ukianza kwa 3 hapa, hii ndio umeanza kwa 3, maana itaanza hapa nambari yake ya mwanzo hapa. Ukianza kwa huku tena itakuja kuanza tena kuanza kwa hapa. Huku utakuja mazero mazero. Usije kuja ukaanza kwa hapa alafu ukaweka hapa. Alafu na hapa ukaanza tena kwa hii na 3 ukaanza tena kwa hapa hapa mwanzo. Itakuwa hesabu hiyo haiji kufanyika sawa sawa. Na kitu muhimu kuzingatia, ziko ngapi chini? Ikiwa ziko mbili, maana mstari huu haufanyi kazi. Maana lazima hapa uondoe huu ili upate hatua ya kwanza, hatua ya pili, hatua ya tatu, ndio hesabu imekwisha. Sababu hesabu ni hizi hatua, sio hesabu majawabu. Hesabu ni hizi hatua. Hatua umepitia vizuri sana, mwalimu kaona kosa pengine hapa umekosea, atajua kosa lake ni hili, atarekebisha hapa. Pengine kaona kosa hapa umekosea mwisho, kaona atajua kazigandanisha sana hesabu nambari zake, atajua. Sababu kila nambari hapa iko na wenziwe. Ukiweka draft yako hapa la vyumba, maana kila nambari imekaa kwenye chumba chake vizuri. Mpaka hii alama ya kuzidisha inakuwa inakaa kwenye chumba chake vizuri. Sawa? Kwa hiyo ndio njia ambayo ya kufanya hesabu kwa njia ya wima na kwa kubakia. Vertical multiplication with a carry. Jinsi gani utazidisha nambari kwa njia ya wima na kwa kubakia. Muhimu kufuata hizi hatua na muhimu kuzingatia umakini. Imebakia ngapi, unaijumlisha wapi? Hiyo ndio muhimu zaidi. Sawa? Na muhimu kuangalia, je, chini kuna nambari ngapi za kuzidisha? 2, 3, 1. Kwa unaangalia na mstari wako uanze vipi hesabu kuiandika. Uanze vipi hesabu kuiandika na kuifanya. Hata iko kama kwenye chumba cha mtihani umekuwa nafasi pale ya kufanyia hesabu zako, basi eka nafasi kidogo hivi uanze kuiandika ili hesabu yako zikirudi hivi uweze kuzipata vizuri. Basi kwa hapo tuishie hapo kwa leo. Tutakuja kuangalia tena jinsi gani hesabu za kugawa sasa. Tutakuja kuangalia jinsi gani unaweza kugawa hesabu vizuri bila ya kubakia ama za kubakia, ugawe vizuri ili hesabu ifanyike katika hali ya usahihi zaidi. Msisahau vile vile kuendeleza kuangalia masomo yetu haya ziada kwa lengo la kuanza kupata kujifunza vipi unafanya hesabu hizo, unazidisha, unatoa, unagawa na mada nyingine za mbele tutaenda kuangalia inshallah jinsi gani tutaenda kuangalia fraction na mambo mengine mengine. Kwa hiyo baadaye inshallah kwa siku nyingine tukijaliwa ndio kuangalia jinsi gani unaweza ukagawa hesabu kwa njia tofauti tofauti, njia fupi na njia refu. Tutakuja kuangalia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.